Aya inayofuata kuna advertisement hapo. Allah anahamasisha jambo. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri? Fayudhaifahu lahu adhafan kathira, ili siku ya kuja kumlipa amlipe na nyongeza nyingi. Nani yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri? Man dha alladhi, ni nani ambaye kati ya waumini, nani ambaye yuko tayari yukridu llaha qardan hasana, amkopeshe Allah mkopesho mzuri. Fayudhaifuhu lahu, ili Allah aje amlipe na nyongeza, adhafan kathira, nyongeza ya mara nyingi. Yani maana yake, man dha alladhi yabdhilu malahu, nani yuko tayari kutumia mali yake? Maana hivyo vita, Mtume alikuwa maskini, na hata angekuwa tajiri hakuishi kwa raha hata wiki moja. Maisha yake yeye yote ni vita, watu wanampangia njama ngumu na yeye anatengeneza mikakati ya kujilinda. Sasa akitrace kuna njama za uvamizi wa maadui, na yeye anahamasisha, anapanga jeshi lake kwa ajili ya kujilinda. Sasa hilo jeshi, kila mwanamme mwenye uwezo wa kuchukua silaha ni askari. Wakati ule wa mwanzo hakukuwa na orodha ya wanajeshi waliosajiliwa kwamba hawa ni wanajeshi. Kwa hiyo pakitakiwa kushiriki watu jihadi, huyo anayetakiwa akapambane pengine hamiliki hata cha kuacha nyumbani. Yeye akaenda hiyo safari ya vita, cha kuacha nyumbani hana, silaha hana ya kwenda kupigania, mnyama wa kupandia kwendea hiyo safari hana. Kwa hiyo pana vitu vingi vinahitaji gharama, na Mtume hakuwa na hazina wakati huo kwamba toeni kule treasury, toeni baitul mali kiasi cha kutosha kuandaa jeshi. Wenye uwezo katika raia, wenye uwezo katika waumini ndio wanaogharamia hivyo vitu. Sasa lugha hizi, aya hizi, Allah alikuwa anawahamasisha watu. Nyinyi mpo hapo kijijini kwenu Madina, lakini kuna watu wanataka waivamie Madina. Ugomvi wao ni hii dini na huyu alokuja nayo hii dini. Wanatamani wamkamate siku moja, wamuue kifo kibaya, alafu na hii dini yake alokuja nayo itoweke. Kwa watu wengine ni tatizo hii dini. Sasa wanahamasishwa watu waumini wa kawaida, hazina hakuna kitu huko. Watu wa kawaida wagharamie hivyo vita, wagharamie hiyo jihadi, wagharamie wanyama ambao askari watapanda kwendea vitani, wagharamie silaha, zitafutwe silaha za kutosha za kila aina zinazohitajika, wagharamie masurufu na mambo mengine. Kwa mwenye kumudu, yeye mwenyewe atengeneze usafiri wake, atafute silaha, atafute na cha kuacha nyumbani kwa familia. Anaenda safari hiyo ngumu, hana uhakika atarudi hatorudi. Mwenye nafasi ya kumsaidia na mwingine ambaye hana afanye hivyo. Yeye anaye farasi wake au anaye ngamia, lakini mwingine yupo hana farasi, hana ngamia, hana silaha, hana chochote. Basi yeye mwenye uwezo ajilodi mwenyewe na amtayarishe mwenzake vile vile, mradi safari ifanikiwe. Ndio ikaja lugha kama hiyo, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana. Allah hutumia lugha ambazo zimo akilini mwa watu. Anatumia lugha za kuwahamasisha kibiashara, kwa sababu wale watu ni wafanyabiashara, wanajua maana ya biashara. Anatumia lugha ya mkopo kwamba hichi unachokitoa hupotezi, nitakulipa. Nani yuko tayari kunikopesha? Nitamlipa. Na watu walikuwa washafahamu Allah wa kweli anayestahiki kuabudiwa, wakatofautisha na masanamu yao waliokuwa wanayaomba zamani, wanatoa sadaka zao wakiomba kwa masanamu. Sasa wanamjua Allah wa kweli, Mola wa kweli. Kwa hiyo walikuwa nyoyo zao ni nyepesi na walikuwa wako tayari wakihamasishwa kama hivi wanahamasika. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani ambaye yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri usio na masimbulizi Wala usiwe na kigugumizi moyoni, ndo nitalipwa kweli hivi, si ninapoteza changu? Yani huwe una imani, roho yako kwa Allah hiyo safi, na Allah atapokea ulichomkopesha na atakulipa kama alivyoahidi, na hakuna ambaye anatimiza ahadi zake akiahidi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani basi yuko tayari kumkopesha Allah mkopesho mzuri, fayudhaifahu lahu, aje amlipe na nyongeza, adhafan kathira, tena atamlipa nyongeza nyingi. Yani man alladhi yabdhilu malahu au yubdhilu malahu, nani yuko tayari kutumia mali yake, wayunfiquhu fi sabilillahi, mali yake yeye aitumie kwenye kulinda au kuendeleza dini ya Allah. Man alladhi yubdhilu malahu wa yunfiquhu fi sabili lkhairi, nani yuko tayari kutumia mali yake kwenye njia mbalimbali za kheri, ibtighaa wajha Allahi, kwa kutaka radhi ya Allah. Nani kati yenu yuko tayari? Ndo maana yake walivyokuwa wanaambiwa. Waliilai kalimati llahi fil jihadi wa sairi turuqil khairi, sawa sawa anatumia mali yake kwenye jihadi au njia mbalimbali za kheri. Kuna watu wanahitaji elimu, akadhamini elimu, akasaidia watu wasome. Kuna watu wana matatizo ya kiafya, akawasaidia matibabu, pia ni katika njia ya kheri. Kuna watu wanaishi maisha duni, mafakiri au mayatima, akawasaidia akawawezesha kimaisha, pia ni njia za kheri. Nani ambaye yuko tayari kutumia mali yake kwenye njia mbalimbali za kheri kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah? Fayakunu jazauhu, malipo yake akija kulipwa yatakuwa an yudhaifu Allahu ta'ala lahu, Allah atamzidishia, atampa na nyongeza, dhalika alqarad, kwa mkopo wake huo aliotoa, adhafan kathira, atamlipa mara nyingi tu. Kuna hadithi mara nyingi tulishaisoma hapa darasani, ameisimulia sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, wameipokea Bukhari na Muslim, imo kwenye Bukhari ipo na kwenye Muslim ipo. Amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha kataba alhasanati wasayiati thumma bayyana dhalik, hakika Allah ameandika, yani ametufafanulia mambo mazuri na ametufafanulia mambo mabaya. Mazuri yote tumeorodheshewa na faida zake tukapewa, na mabaya yote tumeorodheshewa na hasara zake tukapewa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeishi kwenye ujinga akafanya mambo ati sijui. Utakuwa hujui kwa sababu hutaki. Kama hutaki, hata mwezi wa Ramadhani utajitengenezea usiku wako mwenyewe, utafute kwenye kiza useme ninakula daku, kumbe saa 11:30 asubuhi watu weshaswali, wanasema huku kiza bado. Sasa huu ujanja unamfanyia nani? Kama hutaki, kama una mali imefikia nisabu kwa mfano ya mifugo, basi utasema wakaguzi watapita hapa kuja kuhesabu mbuzi wangu, bora ni wagawe kwa watu, we chukua hawa 10, we chukua hawa 5, kwa sababu unajua nisabu ya mbuzi mpaka wafikie 40. Kwa hiyo wajanja wanafanya hivyo, kwa watu, wakija wakaguzi kwake wanamkuta hajatimiza yeye kiwango cha kutoa zaka, na wakenda huko kwengine wanawakuta watu wana mbuzi 5, 10, hawajafikia kiwango cha kutoa zaka, mali yake inasalimika. Sasa unamchiti nani? Ujanja huu unamfanyia nani? Sasa inna Allaha, hakika ya Allah, kataba alhasanati wasayiati, ametuandikia mambo mazuri katujulisha, na mambo mabaya katujulisha. Itakuwa huyataki mwenyewe tu, lakini yapo mazuri, yapo tuliohamasishwa, na mabaya yapo tulioonywa tusifanye.